Wananchi wametuelewa. Kama kuna ambao hawajatuelewa ni wachache, lakini wao wachache watakuwa wameshindwa kutuelewa kwa sababu ni kweli kimaisha hofu lazima iwepo. Lakini mpango wetu ni kama tulivyosema pale awali, hatuna mpango wa kumvunjia mwananchi nyumba. Lengo letu ni kuupanga mji wa Mabwepande na kuachana na squattering iliyopo katika ile eneo. Kuna ujenzi hafifu, kuna ujenzi holela, watu wanauziana maeneo mara mbili mara tatu, migogoro ni mingi, kila kunapokucha mgogoro unaendelea. Kwa hiyo kwa kikao chetu cha leo baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba hawashirikishwi, hakuna vikao na wananchi, lakini sisi kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani na serikali yote ya kata tumekubaliana tukaja tukaongea na wananchi wa hapa Mabwepande na tumewaeleza kama mlivyoona na umeona jinsi ambavyo wananchi wamejibu. Kwa maana kwamba tunaendelea kusisitiza kwamba lengo la DDC ni kuhakikisha kwamba eneo la DDC linabaki kuwa katika mpango ambao una manufaa kwa DDC na kwa gharama. Baada ya kuangalia gharama za upimaji tumeshuka, na baada ya kilio cha mheshimiwa diwani tumeshuka tukafikia kwamba 6,500 kwa square meter. Na pia tumefikiri mambo mengi. Wananchi wengi waliopo hapa wengi kwa lugha iliyopo wanasema wamepigwa, wameuziwa na wengine wameuziwa na matapeli au wavamizi wa viwanja. Kwa hiyo pia kuna gharama ambazo wameingia. Kwa hiyo tumesema kwamba tuziweke hivyo ili angalau tuweze kurudisha zile gharama ambazo tumezitumia katika kupanga mji wa Mabwepande.
Mimi naitwa Hiza Francis, ni mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kushughulikia mgogoro huu wa Mabwepande kwa kupima viwanja na kuwagaia wananchi. Leo zoezi tunaloenda kulifanya ni kupanda mawe kwenye viwanja vya wananchi, kupanda mawe ili sasa wananchi hao waweze kupewa hati, wasibuguziwe tena, kusiwe na matapeli ambao wanakuja na kuendelea kuuza viwanja bila idhini, bila makubaliano yoyote. Tunaondoa wizi wa viwanja. Kwa hiyo leo zoezi letu na mkutano ambao tumeufanya hapa ni kuanza sasa rasmi upandaji wa mawe kwenye viwanja hapa Mabwepande. Ni hilo tu, asante. Kimsingi mpaka sasa hivi tumeshabainisha viwanja zaidi ya 1,000 kwenye eneo hili la Mabwepande. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuna wakazi wasiopungua 1,000 na hii ni kwa mtaa huu wa Mabwepande. Mabwepande ni kata, na kwa eneo la DDC lina kata, lina mitaa miwili, mtaa wa Mabwepande na mtaa wa Mbopo. Tumeanza sasa upandaji wa mawe mtaa huu wa Mabwepande, na mtaa huu wa Mabwepande tayari tunavyo viwanja 1,000. Kwa hiyo tuna wakazi 1,000.
Kwanza tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sisi wote ambao tunaishi humu katika mji huu na dhuluma ambazo zilizotukuta humu kwa muda mrefu zaidi mpaka leo hii kuja serikali ya DDC kuja kuwaokoa wananchi ambaye tumeteseka kununua maeneo haya na kuja kufanyiwa mashtaka mbalimbali, kuja kufanyiwa matisho ya kuvunjiwa. Leo hii tunasema kwamba sisi kama wananchi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hayo ambayo wamewaleta DDC kuja kutuokoa na kuja kutupimia na kuja kutukabidhi kama wananchi wana haki ya kuishi katika nchi hii. Kwa sababu mwanzo kwa tukitwa sisi wavamizi, hawa ni wavamizi. Mvamizi atoka nchi gani? Sisi ni Watanzania, walioingia wameondoka, wametuachia sisi ambaye tulionunua, leo tunaishi leo hii hapa. Kwa hiyo kuja kwa hawa DDC sisi imetupa faraja na raha, kwa sababu sasa tutakuwa na uhuru, tutakuwa na amani, tutakuwa kama Watanzania halali wenye kuishi katika mji huu. Mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu azidishie hawa na wawe na nguvu zaidi ili watusaidie sisi wananchi wa hali ya chini na kufanya zoezi hili bila shida yoyote na bila tatizo lolote. Wananchi wote tuelewe kwamba hii imekuja kutusaidia sisi wananchi wa hali ya chini. Sisi tunaishi humu, si wasioishi humu. Sisi tunaishi humu kuja kutusaidia. Kwa hiyo sisi yatakiwa tuwape nguvu na tuwape ushirikiano ili tuweze kusaidiwa, tuweze kuwa na amani katika neno ya uvamizi lifutwe, tuwe ni wananchi sahihi katika nchi, wapiga kura sahihi. Mimi niseme tu kwamba pia nashukuru waandishi wa habari kuweza kuja kurusha taarifa hii kwa uzuri zaidi na kuweza kuwapa ushirikiano DC na sisi wananchi kwa pamoja. Tunasema Mungu awazidishie na mtoe habari ilikuwa sahihi.
Zile ovyo mziache.
Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tumepata nafasi ya kuongea na watu wa DDC katika eneo letu hili la kata ya Mabwepande. Kwa kweli ni tumekutana na changamoto nyingi, hususan sisi ambao tumewahi kuhamia katika hili eneo. Lakini katika yote tunaamini sasa hatima ya maisha yetu inaweza ikapatikana, kwa sababu mpaka sasa tumeshakuwa na kupoteza gharama nyingi kulingana na taratibu nyingi ambazo zinafanyika katika kijiji chetu kwa ajili ya kupata suluhu ya kuweza kumilikishwa ardhi. Lakini leo hii tunaona kwamba DDC wamekuja kutatua migogoro. Sisi tunaamini kwamba kiwango kilichowekwa kwa asilimia ya 6,500 kulipia si kwamba ni gharama kubwa, lakini mi naona changamoto ni jinsi ambavyo wananchi wamechelewa kupata taarifa na jinsi ya kuelekezwa namna ya jinsi ambavyo tunaweza kumilikishwa hii ardhi kwa uhalali. Japokuwa katika kipindi chote ambacho tumeishi katika changamoto ngumu. Sasa ni aheri tufikie hatima yetu, tuone kwamba na sisi tunamilikishwa kihalali, tuweze kupata hati miliki, kwa sababu mpaka hivi tunaishi bila amani, lakini ujio wa DDC tunaamini kuwa tutapata amani. Kwa hiyo mimi ombi langu binafsi yangu, kwangu mimi nimeridhika na nina amani, na ikiwezekana hata leo kwamba wanakuja kwenye eneo langu kuniwekea mawe, niko tayari kufanya kazi kwa bidii, lakini nawahamasisha pia wananchi wenzangu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kulipa na tuweze kuwekewa alama za mawe na tuweze kupewa hati zetu kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini pia na vizazi vyetu. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali, naipongeza DDC, lakini viongozi wote ambao wamechukua nafasi hii ya kutetea watu wa Mabwepande kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira yetu katika mfumo mzuri wa kiserikali. Kwa kweli mimi naishukuru serikali na wote waliowezesha mchakato huu katika kata yetu hii ya Mabwepande.
Mwalimu Musa Mangwala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabwepande. Hili eneo lipo kwenye kitongoji cha Utulivu kwa mjumbe wangu wa shina namba 17 anaitwa Zefania Maeda. Mimi nishukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa ujumla baada ya kuituma timu yake ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kuja kwenye mtaa Mabwepande na kuja kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi. Hilo kwanza naipongeza sana. Na walifahamishwa wananchi kwamba eneo wanaloishi mmiliki mwenyewe ni DDC. Na ndio maana leo hii wamefika hapa kuja kulizungumzia vizuri na kulipatia ufumbuzi kwa wananchi wetu wa mtaa. Maendeleo makubwa kwa sababu hakuna mji ambao kama hujajengwa kitaalamu ukawa mji ambao umekamilika. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba ndugu zetu wamekuja kupanga wananchi wetu ili barabara zote ziwe zinapitika kwa ufasaha na miundombinu yote iweze kumfikia mwingine. Lakini huu ujenzi holela ambao wao wenyewe kwa wenyewe wamejipangia ungeleta changamoto kwa mtu ambaye ajali ingeweza kutokea na hiyo sehemu ingekuwa haifikiki, kwa sababu DDC wamekuja na wamesema wanataka kuupanga mji na kila mtu awe amefikiwa kwa muda stahiki pale linapotokea tatizo.
Kwa jina naitwa Athman Mtono, afisa mtendaji wa kata Mabwepande, manispaa ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama afisa mtendaji ambaye mwenye jukumu dhamana kubwa ya kuiwezesha serikali ndani ya kata Mabwepande, zoezi hili nimelipokea kwa mikono miwili kwa kuwa migogoro ya ardhi iliyokuwa ikikabili kata Mabwepande sasa inakwenda kuwa kikomo, ambapo sasa tunawakaribisha wananchi wote kuja kununua viwanja Mabwepande, kwa kuwa sehemu ambayo walikuwa wanaogopa kununua viwanja kwa kusema na migogoro, sasa migogoro inaenda kufikia ukomo kama sio kuisha kabisa. Na pili, kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa Kinondoni nasema kwamba wale wote wananchi tunaomba wawape ushirikiano DDC ili tuweze kukamilisha zoezi hili liende kwa salama na watu waje wamiliki hatimiliki zao, na kisha halmashauri ya manispaa Kinondoni ikusanye mapato ya kutosha kutokana na kodi ya ardhi ambayo imekuwa ni kidonda ndugu kwenye manispaa ya Kinondoni, kwa kuwa ni pesa nyingi sasa zimekuwa zikipotea kata ya Mabwepande kwa sababu maeneo mengi yalikuwa hayajapimwa, ambapo sasa ilikuwa inaonekana kuna kwelezi, CAG alikuwa akitoa kwelezi ya mapato yakipotea manispaa Kinondoni kupitia kata ya Mabwepande. Sasa hivi tunaamini wananchi, serikali yote itakuwa serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu itakuwa imetatua eneo la kata Mabwepande, migogoro yote ya ardhi imefika kikomo na wananchi wamepokea kwa furaha. Na sasa hivi timu iliyopo, timu kazi, kikosi kazi cha manispaa Kinondoni kushirikiana na DDC kipo site, kinaanza kinaendelea na kazi kushirikiana na jeshi la polisi. Wananchi wote sasa hivi wanapata hatimiliki zao, na wananchi wote wawepo kwenye maeneo yao kwa ajili ya kufanyiwa madodoso ili kupata wamiliki halali wa viwanja hivyo na kufanya eneo hili liendelee kutawalika na liendelee kuishi watu kuishi kwa amani.
Ambapo ndio kusudio ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu. Hii ndio kusudio lake, na tunahakika kweli kama alivyokusudia kwamba migogoro inakwisha ndani ya Jamhuri ya Tanzania, na kweli inakwisha migogoro hasa eneo la Mabwepande. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta timu kwa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya na wataalamu mbalimbali walioshiriki katika zoezi hili na DDC kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba eneo la Mabwepande migogoro inakwenda kuwa mwisho, inafika mwisho migogoro ya ardhi na watu wanakabidhiwa hati miliki zao kwa amani na utulivu, na yale makando kando ya watu kutapeliwa kata Mabwepande yanakwenda kufikia mwisho.